Wow, hizi ni zile vitu na checking first, unaanza tu kucheka kwanza hata before ujiulize maswali, of which most of the time maswali inakuanga mingi hata kuliko majibu. Sasa kuna wasee wanne walishikwa na hizi a type of siafu hizo area za JKIA zilikuwa valued at 1 million, zenyewe zilikuwa 5000, so hiyo inamaanisha at least one of them goes 200 shillings. Sasa hizi ni vitu unabaki ukijiuliza, sasa hizi vitu nani amezivalue? Unajua ukiangalia market value ya gold, market value ya petroleum, maua, viatu, manikes, yani kuna juu market value ya vitu, gari. Sasa hizi masiafu nani ameziwekea market value? Nani hukaa chini anaweka market value ya hizi vitu? Unajua it's very weird. Na unasikia kuna last time nani alitokea akasema ati makende ya fisi inatoka this much. Unashinda nani amekaa chini akasema makende ya fisi na iko worth this much? Alikuwa inaitwa Wajackoyah. These things are so funny. Ama unasikia kitu mtu ameshikwa na bangi, unasikia bangi ni illegal Kenya, but mtu akishikwa na bangi fulani unasikia hii bangi iko worth 500 million. Nashindwa sasa from which market value wanaangalia hizi vitu, yeah, but kusema tu kweli hii kitu inaonyeshaje madeals ni kibao, shida inakwanga tu ni DCI, but hii kitu ilileta a lot of questions. Watu wengi walikuwa wanasema kwani hizi ni hizi siafu walijuaje ni za Kenya, eh? Kwani kuna kuanga na distinction, hizi ni siafu za Kenya. So wase wangeruka waseme hapana, hizi tumetoka nazo Belgium juu wawili wao walikuwa Belgium. Like how hata kwani siafu zenyewe kwani ni za serikali, hata wanashikwa kwa nini? Yani kuna so many questions, eh? Hadi kuna mzee mwingine alikuwa na make joke ati huyo ni Ruto ameabduct, huyo ni Edwin Sifuna ako hapo ndani manze. Nimeona comments nilikuwa na dead yani. Mimi nasema yule alikuwa amesema ati umbwa nyinyi, hamniambii hizi vitu ziko na pesa na mimi nashinda nikizikanyaga huku ushago manze. Nani anavalue hizi vitu manze? Wakenya mnakonga na mambo kila siku, siku haishangi kama mjanichekesha, lakini hiyo ya Edwin Sifuna imeniua. So funny man, yenyewe shida ni mingi. I mean biashara ni mingi, shida ni DCI. Watu wa forex ni kama wataruka side ya siafu juu. God damn it. Shit.